Bahati yako, lakini usiku wa leo bado ngoma inaendelea. Sasa usiku wa leo klabu bingwa bara Ulaya ni kwamba Atletico Madrid itakuwa inamenyana na AC Milan, bonge la mechi. Liverpool, Porto, hao ndio mabingwa wa mwaka 2004, klabu bingwa bara Ulaya hao. Club Brugge itakuwa inacheza na Leipzig ya Ujerumani. Vile vile Sheriff watakuwa na kipiga dhidi ya Real Madrid. Hapa Sheriff hawana chao, hapa wamekunywa maji. Leipzig bila shaka wote itakuwa mechi kali sana hapa. Watu kutoka Ubelgiji wa Club Brugge sio mchezo hawa sana. Liverpool Porto wakitoka sare hapa Liverpool wanaponea. Wakipata ushindi Porto, Liverpool wataanza kuhangaika tena, manake wako nafasi ya pili kwenye jedwali. Atletico Madrid na AC Milan, atakayeshinda hapa mechi itakuwa ngumu sana, lakini wabashiri watatueleza baadaye kwamba nani atakayeshinda. Labda niwajumuishe tu Mkangai na Theuri, ubashiri wenu tu kwa mechi hizi, Atletico Madrid, AC Milan.
Sijui tuanze na Mukangai kwa sababu najua nikisema langu kwanza ataanza kubisha.
Atletico ya. Atletico ni mechi ya moja kwa moja, nafikiri kama ni mwekezaji ni mechi ambayo wanakuambia kwa mchezo kwa utunzwa na utunzwa, na ukiangalia Atletico wana ari na moto, wanacheza mpira mzuri. AC Milan mechi mbili zilizopita wanaonekana kususua na kuboronga. Ukiangalia derby, mechi ambayo ilipigwa weekend iliyopita, naipa nafasi kubwa 100% Atletico Madrid kuipiga vibaya sana AC Milan.
Lakini huenda usiku wa leo amekula ugali sana. Haya.
Kwangu naona Atletico Madrid pia watashinda, lakini wako katika nafasi mbaya sana katika jedwali. Na unajua AC Milan wameenda katika Champions League na wameshinda mechi, hawajashinda mechi yote. Wametoka sare moja na wako katika nafasi mbaya sana, na hata wakishinda mechi yenyewe hakuna mahali wataenda.
Mbaya sana.
Kwa hivyo watakuwa na upinzani ambao hautakuwa mkali sana, kwa sababu hakuna pointi ambazo wanatafuta ili waendelee katika mashindano.
Kwa Liverpool Porto.
Liverpool watashinda hii mechi. Liverpool ni timu ambayo tayari wako katika nafasi ya kwanza na washafaulu, washaendelea katika next stage, lakini naona ya kwamba itakuwa mechi ambayo ni rahisi kwa sababu naangalia wachezaji ambao watakuwa wakicheza. Najua Liverpool ni timu ambayo imekuwa ikicheza mpira mzuri sana. Na sioni kama Porto watakuwa na upinzani ambao unaweza wafanya Liverpool wasishinde mechi yenyewe.
Mkangai kwa haraka Leipzig, najua mko Ujerumani lakini usitetee Leipzig. Wabelgiji pia wana uwezo.
Club Brugge nafikiri mechi ambayo inakaa nikiona kwa mbali naona kama ni mechi ya sare, lakini itakuwa na magoli. Kama wewe ni mwekezaji, ni mechi ambayo watafungana, inaitwa GG. Kwa hivyo nafikiri kama ni mwekezaji unaweza weka first half draw ama full time draw, lakini to be safe weka GG.
Haya, hapo chini tunajua matokeo.
Hapana. Hapana.
Sheriff Real Madrid.
Ni mechi ngumu sana kwa Real Madrid. Nafikiri kama leo ndio huu usiku unaweza utashuhudia Mendy akiangusha kabati. Kuna uwezekano hii timu ya Sheriff Tiraspol kauli huita Tirop ni mechi ambayo inafaa iangaliwe sana. Vyovyote vile naipa nafasi kubwa Real Madrid, lakini to be on the safe side kama ni mwekezaji, both team to score. Watoka kwa uwanja hata kama utashindwa, lakini utafunga bao.
Tafunga bao. Haya, Besiktas Ajax wapo pale. Ajax haikosi Champions League lakini kushinda ni tabu. Haya, Inter Milan, Shakhtar Donetsk, Sporting Lisbon, Dortmund, Borussia, Man City, PSG. Mechi ya nguvu hapa, mechi ya kazi, mechi ambayo kila mtu anasubiri kuwekeza apoteze ama ashinde.
Man City PSG.
Mwana Barcelona tuambie.
Man City PSG, wajua tena PSG sasa Messi yuko huko, kwa hivyo sisi mashabiki wa Barcelona tunajiunga na PSG, lakini naona kwamba hii itakuwa mechi ambayo itakuwa ni mechi ambayo ni sijui ni ya kukata na shoka. Kwangu PSG watashinda hii mechi. Kwa sababu Man City kuna nyota ambao watakuwa wakicheza kama Kevin De Bruyne ambaye hatakuwa akicheza mechi ya leo. Na nawatakia PSG ushindi. Naona wako na kwangu ni PSG watashinda hiyo mechi, kwa hivyo naweza nabashiri ushindi wa mabao 3-0.
Mkangai, upande wako Inter Milan, Shakhtar Donetsk, manake Inter Milan imekuwa na fomu nzuri siku za hivi majuzi na hata juzi imeshinda mechi yake dhidi ya Napoli mabao 3-2. Kivyako matokeo hapa?
Naipa nafasi Inter Milan kuifunga Shakhtar. Ukiangalia kikosi chao kina wachezaji wazuri. Niliona mechi ya weekend, Jacques ameanza kupiga ule mpira ambao alikuwa akapiga kwa AC Milan. Namuona pale Lautaro Martinez anaweza kuweka mpira ubona anavyotaka kucheza. Wachezaji wana uzoefu, kwa hivyo naipa nafasi kubwa Inter Milan. Lakini ile mechi ya Man City na PSG nafikiri kumshauri mwekezaji ni mechi ambayo ipe Man City, itakuwa one way, na usiangae PSG huenda akatoka hata bila shot on target.
Mtazamaji, tuangazie jumbe zako kabla ya kufunga, manake imekuwa wakati mzuri sana kusema nawe. Anaitwa Anaitwa nani? Vipi Jeff? Ni Sam kutoka Meru. Salimu wadhamini Mkangai na Theuri. Alafu Mkangai amevaa jazi ya disciplinary committee. Kwani amehama the biggest team in the world. Ni sawa tu Man City leo wanatamba na versus Messi. Kuja Trans Nzoia, I say. Umeambiwa uende Trans Nzoia I say.
Aha, majaliwa.
Tunaomba mtuletee mechi moja kwa moja kwenye runinga ni Kennedy Machoka. Tutajaribu sana sana tuhakikishe kwamba hivi karibuni tutaanza kufanya mechi za klabu bingwa bara Ulaya. PSG itafanya kama Chelsea, hata Mkangai anajua hiyo. Hai ni Brayo kutoka Naivasha. Sasa ni Manchester, visu vimeanza kuwa kali kama Chelsea. Hawana bahati. Mtazamaji, jumbe ni nyingi sana na tukisoma kuanzia sasa hivi hatutamaliza. Kina Kulua asante, kina wase wa Man City, wa Chelsea, wase wa Man U, asante sana. Mimi ni Jeff Mogire, mwenzangu amekuwa Steven Mkangai na Theuri hapa ambaye amesaidia sana katika uchambuzi na uchanganuzi wa mechi za leo usiku wa leo. Amekupa ubashiri wao. Ukiekeza, ekeza wewe mwenyewe ukijua kwamba mwanja mauti ni mtaka. Mimi ni Jeff Mogire, asante sana. Tuonane Mwenyezi Mungu akipenda. Kwaheri.